Monkey.
We all got laugh, man. Maisha mafupi sana kwa sababu majungu mengi yanaupasua moyo, alafu unakuta unaishi maisha ya kujikunyata, unakuwa mnyonge and then boom, nobody cares, man. You're gonna live your life. Three rules of life: live, love, laugh. You gotta be happy, man. You own your own smile. Naitwa Chinedu. Okay, today niko na OUTKAST. OUTKAST ni kundi ambalo liko formed na watu hawa. Bwana mmoja anaitwa Andre na mwingine anaitwa Big Boy, lakini walitakiwa kuwa three of them. Mtu mzima CeeLo Green ambaye hakuweza kuendelea na kundi kutokana na issue ya maslahi. We all know kwamba maslahi yanapokuwa madogo basi kuna watu lazima washindwe kuhandle the stress, man. Kulikuwa na beef kidogo kati ya Andre pamoja na mtu mzima Eminem. Hii ni kutokana na kwamba Eminem tunakumbuka alikuwa ni mtu anafanya rap cartoon. So hata Andre katika OUTKAST ukiangalia ngoma yao ya So Fresh So Clean anafanya rap cartoon. So watu walikuwa wanawalinganisha sana, na unajua kinatokea nini ukilinganishwa na Eminem, anajua Machine Gun Kelly. Lakini kwa kipindi kile Eminem alikuwa afui dafu kwa sababu mtu mzima Andre alikuwa ameteka midomo ya watu na manguli wengi sana wa music kipindi kile waliweza kumvisha crown Andre. Anafanana na the late ama anatakiwa kupewa heshima katika rap game ama rap cartoon, kama anavyopewa heshima mtu mzima ni nguli wa miondoko ya pop and soul alikuwa anaitwa Purple Prince. We all know Purple Prince, heshima kubwa aliyokuwa amejijengea mbele ya umma ama mbele ya umati wa watu. Lakini Andre alikuwa amepewa heshima hii anayopewa Purple Prince kwamba oya, Andre ni mtu mkubwa sana kwenye rap game ama hip hop, so inatakiwa apewe heshima kama anavyopewa Purple Prince. Tukimwongelea Purple Prince ujue ni watu ambao wamemuinspire Michael Jackson kufanya music, na ile moonwalk ile ya Michael Jackson ile ya kurudi nyuma hivi kama anateleza hivi, ujue ameichukua kwa nani ile? Kaichukua kwa Purple Prince, lakini Purple Prince hakuizingatia. Ni kama mtu ambaye amegundua kitu alafu hakizingatii, mtu mwingine anajua kile kitu kina fursa, anakichukua anapita nacho. Moonwalk ilikuwa inafanywa stage na Purple Prince mwenyewe ambaye alishafariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Hata Michael Jackson pia nguli wa pop alazwe mahali pema peponi. Ni kama mtu mmoja hapa pa Bongo alikuwa anajiita Simba, lakini hakuwahi kujijua kama yeye ni Simba kweli, akaiacha imelegea legea, lakini kuna mtu mwingine akapita na hiyo Simba mpaka sasa hivi akiwa stage watu wenyewe wana pronounce wanasema Simba Simba. It is what it is. Nilikuwa nakurudisha nyuma kidogo kwamba uzingatie kitu fulani, kwa sababu unaweza kukuta ni fursa yako, lakini mwingine akikizingatia akatoka. Usimind, kwa sababu hata Purple Prince hakuwahi kummind Michael Jackson. Okay, back to the story. So heshima aliyokuwa anapewa Andre, alikuwa anapewa heshima kama ni prince wa mziki wa rap. So hii kitu Eminem kidogo ilimdistract na ilimdestroy, kwa sababu Eminem we all know ni mtu wa kuerupt, ni mtu wa kumind, ni mtu wa kupanic. Ukitaka hichi kitu ujue vizuri muulize Machine Gun Kelly. Kingine cha kushangaza kuhusu Andre kwa kipindi hicho 2002 2003 jina lake lilikuwa linaenda psh. Eminem alikuwa anashindwa kumburuza mtu mzima Andre kwa sababu huku nyuma ya pazia pia alikuwa na vituko sana. Ujue Andre ana mtoto anaitwa Sirius Benjamin. Sirius Benjamin amezana mwanadada machachari. So kipindi hicho pia Andre aliweza kumaintain jina lake ama kumaintain kwenye status aliyokalia kwa sababu pia ya kudate na mtu ambaye alikuwa anaitwa Erykah Badu. We all know huyu Erykah Badu ni mtu wa namna gani, ni machachari kupitiliza, na mpaka sasa hivi na uzee wake bado ni machachari. Andre alikuwa anatikisa anatikisa kweli kweli, huku yuko na Erykah Badu, huku anafananishwa na Purple Prince. Purple Prince amemuinspire Michael Jackson. So tujue tu kwamba Andre alikuwa ni mkubwa kwa kipindi hicho, huwezi kumlinganisha na mtu yeyote. So uangalie kwamba hakunaga mwanaume aliyekuwa anamweza Erykah Badu, lakini Andre akamtuliza mtoto na bado akamzalisha. So mimi nataka nikukumbushe tu kwamba kuna vitu viwili hapa vya kujifunza. Timiza malengo, kwamba hakuna mwanaume aliyemweza Erykah Badu, lakini Andre alimuweza na akamzalisha. So hakuna kinashindikana chini ya jua. La pili la kujifunza hapa ni kucheza na fursa. Huwezi jua wewe kuna kitu gani unique kutoka kwako, lakini unashindwa kukitumia. Mtu mwingine akikiona, anakipenda, anakivalue, anatoboa kwenye maisha. Kuna mtu alikuwa anaitwa Simba, Katokea Simba kweli na mpaka sasa hivi anaitwa Simba. Naitwa Chinedu wewe. Acha uzembe.
Monkey.